Sasa mara baada ya kutizama upande huo kwa ndani, sasa tuende katika nyanja za kimataifa. Huko nako tutizame tuna taswira ipi sasa kulingana na mafanikio hayo.
Kabisa kabisa. Dr. Adesina amekwenda mbali zaidi. Katika maeneo ameeleza maeneo mengi, lakini mimi hapa nitachukua machache. La kwanza, ameangalia mchango aliotoa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa nchi 20 zenye uchumi wa juu hapa duniani, wanaita G20. Ulifanyika mwaka 2024 kule Rio de Janeiro katika nchi ya Brazil. Dr. Samia, Mheshimiwa Rais, alipokwenda kwenye ule mkutano alifanya wasilisho. Na katika lile wasilisho akawaambia wale wakuu wa nchi waliokuwepo pale, akawaambia jamani, huku Afrika sisi tunapambana na umaskini kweli kweli, lakini hatuna rasilimali fedha. Tukipata rasilimali fedha, yawezekana kasi yetu ikawa ni mara 10 au mara 12 kuliko tulio nayo. Sasa wataalamu wamegundua, wamefanya utafiti na kukuta nchi ambazo ni maskini sana barani Afrika ni 37. Kwa hiyo Rais Samia akaenda akaweka wasilisho. Nini kilichotokea mpaka Adesina anamsifia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan? Kilichotokea pale katika ule mkutano ni kwamba kutokana na wasilisho la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ule mkutano, zile nchi za G20 ziliweza kumobilize dola za Kimarekani bilioni 20 kwa ajili ya kuzisaidia nchi za Kiafrika kupambana na umaskini. Na hizi bilioni 20, sehemu kubwa ya fedha hizi zitakuja kwenye Benki ya Maendeleo Afrika.
Ya Afrika.
Kwa nini Adesina amesifia? Kwa sababu Benki ya Maendeleo Afrika ili iwepo lazima ifanye biashara ya fedha kuzigawia nchi za Kiafrika. Sasa wasilisho la Mheshimiwa Rais Samia kwenye ule mkutano limeweza kutengeneza fedha ambazo za kwenda African Development Bank. Yaani hawa AfDB hawakuwa na hiyo fedha.
Maana sio Tanzania peke yake inaenda kunufaika, na nchi nyingine za Afrika
Sio Tanzania tu, nchi nyingine za Kiafrika 37. Yaani anachosema Adesina na wenzake, hizi fedha za kufanya biashara nchi za Kiafrika hazikuwepo. Lakini kwa wasilisho la Mheshimiwa Rais Samia, hawa wa G20 wameingiza dola bilioni 20 ambayo sehemu ya fedha hizo zitakwenda kwenye African Development Bank. Ni sawasawa na wewe unafanya biashara ya nguo. Unafanya biashara ya nguo lakini unahitaji kontena 4, uwezo wako ni kontena 1. Anatokea mtu anasema anachukua kontena 3 hizi hapa, fanya mimi utarudishia baadaye. Huyo mtu na mtazamaji.
kwa jicho la tofauti.
Ndio maana Adesina sasa anamsifia Mheshimiwa Rais Samia kwa sababu gani? Kutokana na wasilisho la Samia zimepatikana dola bilioni 20 na sehemu kubwa inakwenda AfDB kwa ajili ya kukopesha nchi za Kiafrika. Huo ni mtaji na hiyo ni biashara. Kwa hiyo anamsifu Mheshimiwa Rais kwa wasilisho lile na kujenga hoja. Lakini eneo jingine ambalo linamfanya amsifu ni namna ambavyo Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan uliweza kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa kimataifa hapa Dar es Salaam mapema mwaka 2025. Katika ule mkutano kwanza anasema ni nadra sana kama nchi inaitisha mkutano kahudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali wengi. Walikuja zaidi ya wakuu wa nchi na serikali 30 Dar es Salaam. Sasa hiyo tu peke yake inakuonyesha kwamba hakika wameitikia ule wito. Lakini kubwa zaidi anasema kwamba kwenye ule mkutano ilikuwa ni kujadili namna gani wa Afrika wataweza kupata umeme wa uhakika, kwa sababu bila umeme hakuna maendeleo. Sasa kwenye mkutano ule tena baada ya kufanyika palipatikana dola bilioni 40 kwa ajili ya kusaidia nchi za Afrika kwenye sekta ya nini? Ya nishati, na ilikuwa imepewa jina kwamba Mission 300 million. Yaani kuona kwamba Waafrika milioni 300 wanapata umeme. Zimepatikana dola bilioni 40. Katika dola hizo bilioni 40, dola bilioni 15 zimepelekwa AfDB. Yaani Adesina hakujua hata kama hizi fedha zinakuja. Lakini kutokana na wanadiplomasia mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, AfDB inapata dola bilioni 15 kwa ajili ya kuzizungusha kwenye sekta ya nishati katika nchi za Kiafrika. Kwa nini asimsifie Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hana budi.
Hana budi. Lakini sifa nyingine ambayo imemkuna zaidi Dr. Adesina ni kwamba katika mkutano wa World Food Forum ulifanyika Marekani mwaka 2024. Pale walikusanyika marais wa nchi, wakuu wa serikali, lakini walikusanyika wale ambao mashirika makubwa duniani ambayo yananufaika na kilimo, yanayotoa pembejeo kwa ajili ya kilimo. Yani ilikuwa ni mkusanyiko wa watu kujadili nini? Ilikuwa ni kujadili kwa namna gani ambapo dunia inaweza kusaidia kuweza kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo kwa bara la Afrika na Tanzania kwa ujumla. Sasa kwenye mkutano tena ule, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tena akapeleka wasilisho, akawaambia wale watu kwamba Afrika ndiyo kapu la chakula la dunia kwa miaka Ijayo. Kwa hiyo kama hamweki fedha hapa, kwa hakika mnataka dunia iwe na njaa. Nini kilitokea?
Lazima uweke. Chezea vyote lakini sio njaa.
Nini kilitokea? Unaambiwa baada ya ule mkutano, baada ya kuwa amewasilisha lile wasilisho, yani ile wasilisho limeisha kwamba nakwenda kukaa, ilipopatikana nafasi unaambiwa alizungukwa na watu wanaotoka kuja kuwekeza Tanzania kwenye sekta ya kilimo. Unajua ile kuzunguka kama vile wanakudai, kumbe wanakuja kutaka kwamba uwape maelekezo sasa kwamba tunakujaje Tanzania kuwekeza, maana kwa hiki ulichokisema hapa sisi break ya kwanza itakuwa ni Tanzania.
Wafanye nini sasa?
Lakini haikuishia tu hapo, wasilisho lile pia likapelekea tena kupatikana kwa fedha ambazo zitaendesha mapinduzi ya kilimo katika bara la Afrika. Sehemu ya fedha tena za kwenda AfDB. Sasa hivi kishapata ngapi Adesina kutokana na kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Huwezi kusema unabaki na mambo hayo moyoni. Haiwezekani.
Najua muda umetupiga kikumbo. Lakini sababu ya nne ambayo imemfanya Dr. Adesina tena aweze kumsifia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inatokana na mkutano wa nishati safi uliofanyika Paris mwaka 2024. Katika mkutano ule tena Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo nafahamu, amekuwa champion wa nishati safi ya kupikia.
Na amelibeba kisawasawa.
Amebeba vizuri kabisa, yani sijui tuweze kusema sijui kabeba na mbeleko gani sijui ambayo haikatiki.
Kabeba kwa namna ambayo haielezeki.
Ajenda hiyo yani kaikumbatia hasa namba moja. Anasema kina mama wa Tanzania waachane na kuni, waachane na mkaa, waachane na nini, wapikie nishati safi na soft kabisa, inakwenda vizuri.
Na zimefanyika juhudi kubwa sana
Sasa kilichofanyika pale Paris kwenye ule mkutano ambao tena Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka wasilisho kwamba kwa nini dunia iwekeze katika nishati safi hasa kwa bara la Afrika. Katika ile wasilisho akasema kama fedha itatoka na Afrika ikatumia nishati safi, maana yake ni kwamba haya mabadiliko ya tabia nchi yatakwenda kupungua kasi, maana sisi tunakata miti, tunaharibu mazingira kwa sababu hatuna nishati ya kupikia. Kwa hiyo ikipatikana nishati safi, maana yake mazingira yatakuwa salama. Kilichotokea nini? Zikapatikana dola za Kimarekani bilioni 4.2 kwa ajili ya kufandi sasa hii initiative ya kupata nishati safi katika bara la Afrika. Katika hizi dola bilioni 4.2, dola bilioni 2 zimepelekwa AfDB ili waweze kufanya hiyo project. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba African Development Bank imepata kapu la fedha kwa udiplomasia mahiri tu wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yawezekana asingekuwepo pale na kuweka ile mawasilisho, fedha zile zingepatikana. Kwa hiyo African Development Bank kwa mfano kwenye eneo la nishati safi ingebidi watafute wao wenyewe fedha kwenye masoko ya fedha. So unajua kuna masoko ya fedha. Unakwenda pale unasema kwamba nipeni bilioni 4 naenda kuzifanyia biashara fulani, nakwambia tunakupa bilioni 4, utatulipa riba ya 6%. Wewe ukichukua zile bilioni 4 riba ya 6%, wewe unaenda kuchaji 18%. Kwa hiyo ni biashara ya nini? Ya fedha. Lakini hapa Adesina, Dr.
ya fedha.
Adesina hata kwenda kwenye soko la fedha. Analetewa fedha hizi hapa kwa sababu tu ya nini? Wanadiplomasia mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr.
Mambo yamekuja.
Samia Suluhu Hassan.
Na mwasante. Tukisema tuendelee hapa tutaendelea mpaka tutakesha na muda wetu umetutupa mkono. Lakini tu kumbuka kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine.
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Mtazamaji wa TBC Digital, hatuna la ziada. Kwa heri kwa sasa.